Sema na mioyo yetu ya kwamba Bwana, tukitambua uwezo wako hatutakuwa watu wa kuogopa, tutakuwa watu ambaye tutachukua vitu vyetu. My Father, my God, I pray the Lord and my Father, may you open our eyes, O God, to understand uwezo wako katika maisha yetu. Tufungue macho, e Bwana. Tumekataa kuwa watu wa kawaida. Tusaidie Bwana kutembea na kujua uwezo wako na nguvu ya uwezo wako. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Wasaidie wanao, e Jehova, ya kwamba Bwana kuanzia leo, kwa sababu Mungu tumetambua nguvu ya uweza wako, will be overcomers in the name of Jesus. Will overcome each and every obstacle in our lives. In the name of Jesus. Tutafanya maajabu hata kwa maeneo yetu ya kazi, kwa mabiashara zetu, mahali ambapo tunaishi. Bwana wa majeshi, tutafanya maajabu, maana tumetambua wewe ni Mungu mwenye uweza. Mambo ambayo yamekuwa magumu kwetu, tunatangaza hayatatushinda, bali Bwana tutashinda, maana sisi ni zaidi ya washindi. Asante kwa amani ambayo unaachilia juu ya kila mmoja wetu, ya kwamba Bwana kuanzia leo, kwa sababu tumetambua uwezo wako, hatutakuwa watu ambaye tutakosa amani, tutakuwa tuko na amani, maana tunajua ukiwa enzini mambo yote ni sawa sawa. Tunajua Bwana ukiwa upande wetu, Mungu tutashinda vita. Najua Bwana ukiwa upande wetu, sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Asante Bwana kwa sababu umesema nasi na tunatoka hapa tukijua uweza wako na nguvu yako katika maisha yetu. Bwana tusaidie tusiwe watu wenye hofu, wenye mashaka na wewe, ya kwamba Mungu tukuamini, ya kwamba Bwana tunaweza mambo yote tukiwa na wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Amen. Msalimie mtu, mwambie tambua uwezo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kina Petro anaingia hekaluni kwa sababu walikuwa wanatambua uwezo wa Mungu. Na ndio maana unakuta walipomkuta yule kiwete ameketi pale, Biblia inasema kwamba yule kiwete alikuwa ameketi akitarajia kupata msaada kutoka kwao. Lakini Biblia inasema kwamba Petro akamwambia, sisi hatuna fedha, lakini tunatambua uwezo wa huyu Mungu tunayembeba. Wakasema, kwa jina la Yesu amka na ufanye nini? Na uende. Kwa sababu walitambua. Wakristo tutembee na uwezo wa Mungu. Tukitembea na uwezo wa Mungu hakuna vitu vitatubabaisha, hakuna hali zitatubabaisha. Tunahitaji kutambua uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Na tukitambua uwezo wa Mungu katika maisha yetu, haya mambo manne yatakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni kipindi kizuri tunaenda kumtolea Bwana sadaka zetu. Shikilia tu sadaka yako, nami nitaenda kuomba. Wenye mafungu ya 10 mtaleta na Mungu atakuwa baraka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa matoleo jioni ya leo. Naomba Bwana ukatubariki kila kuitwapo leo, tuone Mungu faida za kukutolea. Bwana, nimekataa ukame, nimekataa njaa katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu kila kuitwapo leo mazao yatakuwa mengi. Bwana, baraka zitakuwa nyingi. Mungu, asante kwa sababu ya matendo yako makuu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Wale ambao wanatumia paybill number, we have our paybill number there. Pengine wale wako online, you can just put the paybill number there so that they can see, na Mungu atakuwa baraka. Njoo na sadaka yako na Mungu atatubariki. Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika. God bless you. Mungu akutende mema.
Kesho yangu
Bwana, just simple. Oh, sina hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika.
Sina hofu, sina shaka,
Kesho yangu Bwana
Hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika.
Oh, sina hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika.
Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika.
Oh, Oh, sina hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika.
Sina hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika.
Sina hofu, sina shaka, kesho yako Bwana anashughulika.
Sina hofu, sina